Mdau ametoa kama milioni 2. Sasa ndicho ambacho tulikuwa tunauliza mwenezi, kwa sababu umelijibia, nafikiri likae vizuri.
Mimi ni mwenezi wa viwango na ndio maana nawathamini sana waliotangulia, hao akina Mwakipesile, akina Athumani Sampa marehemu, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema, lakini akina Richard Kiumu nawathamini sana, lakini mimi ni mwenezi ambaye wenzangu wale nimewazidi kidogo, kwa sababu wanachama wamenipa awamu mbili, wenzangu wale waliongoza awamu moja moja.
Sawa sawa.
Asante sana. Kwa hiyo haya lazima ninge
Asante ndugu waandishi wa habari. Asante waheshimiwa waandishi wa habari. Ilikuwa ni utekelezaji wa kukabidhi vifaa vya ujenzi katika jengo hili letu la chama la wilaya. Nilipokea barua ya kuomba kuhusiana na ujenzi wa jengo hili ikiniomba sementi ambayo ndio mapungufu yalikuwa yanaonekana ni mapungufu katika huu ujenzi. Walisema kwamba wana mapungufu ya ujenzi wa mifuko 150. Na mimi kwa kweli nimeendelea kupambana, lakini namshukuru Mungu kwamba nimepata hii mifuko 150. Leo nyie mmekuwa mashahidi kuja kushuhudia hiki kiwango cha saruji ambacho leo nimekikabidhi mifuko 150 hapa leo. Lakini pengine niseme tu ndugu zangu waandishi wa habari, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na leo hii nimekabidhi hapa kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Lakini niseme kwamba mimi kuchangia sio mara ya kwanza. Nimeshiriki kuchangia kwenye kata mbalimbali kuhusiana na chama chetu, lakini pia nimechangia hospitali mbalimbali kwenye kata mbalimbali na mashule, kwa sababu mimi ni mdau wa maendeleo katika nyanja hii ya jamii. Kwa niseme tu kwamba viongozi wangu kama alivyofika hapa Ndere Mwaselela kuja kuhamasisha ujenzi juu ya jengo hili, leo hii nimetimiza kila ambacho pengine alikuwa ameagiza kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM. Kwa machache nafikiri hayo.
Pengine ujumbe wako kuelekea zoezi ulilolifanya leo kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao pia wanaguswa kama wewe, lakini pia nasaha zako kwa upande wako pia baada ya hili zoezi.
Mimi nafikiri kama nilivyoeleza kwamba hili jengo ni letu wote, kila mmoja mwenye uwezo, kwa sababu Mungu ametubariki katika viwango tofauti. Tuna kila sababu ya kuungana pamoja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hili jengo linaisha. Kazi yetu ni moja tu, tunagombana na jambo moja, maendeleo, sio mtu na mtu, kwa sababu haya maendeleo ya hii ofisi ni yetu wote. Sisi wengine pengine ambao wametupa neema ya kuweza kushiriki katika ujenzi huu, hatuna sababu ya kusita kutekeleza yale ambayo pengine tunahisi itakuwa ni mafanikio kwa wanakyela wote. Kwa kweli mimi niseme tu kwamba sina mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na hili jengo, kwa sababu mimi sio msemaji, lakini pengine mimi kwa kichache Mungu ambacho amenibariki nimeweza kukileta hapa na kukitekeleza, na bila shaka nyinyi mmekuwa mashahidi.
Nafikiri imeisha.
Asante.